إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Allah. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma zilna naishu fi khutbatina allati tatahaddathu an khamsi adillatin أقامها الله سبحانه وتعالى على عباده ليثبت لهم أنه هو المستحق للعبادة. Bado hatujaacha kuwa tunaishi katika hutuba yetu ambayo inazungumzia kuhusiana na dalili tano ambazo amezisimamisha Allahu Jalla wa Ala kwa waja wake ili kuwathibitishia kwamba yeye peke yake ndiye ambaye anastahiki ibada. Dalili tano hizo amezisimamisha Allahu Jalla wa Ala fi surati al-Baqara, katika sura iitwayo Al-Baqara, katika aya nambari 21.
Hadi 22 aliposema Allahu jalla wa ala, ya ayuha nnas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na amewaumba wale ambao walikuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili nyinyi muwe wachaji, mumche yeye. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, ambaye amejalia kwenu nyinyi ardhi kuwa ni tandiko, wasamaa binaan, na mbingu kuwa ni jengo madhubuti, wa anzala minas samai ma'an, na ameshusha kutoka mawinguni maji, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, na ametoa kwa maji hayo matunda hali ya kuwa ni riziki kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andadan, basi msimjalie Allah kuwa anawenza, msimshirikishe, kwa sababu aliyoyafanya hapo ni makubwa sana, hawezi kuyafanya mwingine yoyote ila yeye tu. Na kwa vile ameyafanya yeye tu na mwingine hawezi, imekuwa hizo ni hoja na ni dalili ya kwamba yeye anastahili kuabudiwa, kwa sababu ameyafanya hayo ambayo hawezi mwingine kuyafanya. Ndugu zangu Waislamu, tulisema mwanzoni mwa hutuba hii ya kwamba Al-Allama Al-Hafidh Ibn Kathir amesema alipokuwa akifasiri aya hii katika tafsiri yake Ibn Kathir, Al-Khaliqu li hadhihi al-ashya'a huwa al-mustahiqu lil-ibada. Akasema Ibn Kathir, muumbaji wa vitu hivi alivyovitaja hapo, yeye peke yake ndiye anayestahiki kitu kinachoitwa ibada. Kadhalik amesema Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, amesema inda qawlihi ta'ala ya ayuha an-nas, enyi watu. Ibn Uthaymeen anasema an-nida'u muwajjahun lijami'i an-nas min bani Adam, wito ulingani huu alioita Allahu jalla wa ala kwenye aya hii ya ayuha an-nas, ulingani huu muwajjahun lijami'i an-nas min bani Adam, wito huu ni wenye kuelekezwa kwa watu wote katika kizazi cha Adam. Amarahum Allahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla kwenye aya hizo amewaamrisha wao an yaabuduhu, wamwabudu yeye peke yake, wahdahu la sharika la, wamwabudu yeye peke yake ambaye hana mshirika. Fala yaj'alu lahu andada, wasimjalie wenza, wasimshirikishe Allahu jalla wa ala. Wayubayinu annahu inma istahaqqa al-ibadata likawnihi al-khaliq wahdahu la sharika lah. Kisha anasema Ibn Uthaymeen, na anabainisha Allahu jalla wa ala katika aya hizo annahu annama istahaqqa al-ibada, anastahiki ya kwamba yeye Allah amestahiki ibada peke yake pasi na mwingine yoyote, likaunihi huwa al-khaliq wahda, kwa sababu ya kuwa kwake yeye ndiye muumbaji peke yake. Pia tulisema, amesema al-Allama Ubayd bin Bin Abdullah bin Sulaiman Al-Jabiri حفظه الله تعالى ورعاه anasema katika aya hizi, ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aliposema ya ayuha nnas, enyi watu, akasema Ubaid al-Jabiri kwamba Allahu jalla wa ala daa al-khalqa ila ibadatihi, amewaita waja, amewaita viumbe kwenye jambo la ibada zake yeye tu peke yake. Ya ayuha nnas ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Akasema thumma bayana ma yadullu ala istihqaqihi lilibada, kisha baada ya hapo, baada ya kuwaita waja wake, Allahu jalla wa ala akabainisha juu ya waja wake, akabainisha kwa kutaja mambo ambayo yanapelekea kuonesha wazi wazi kabisa kwamba yeye peke yake Allahu jalla wa ala ndiye anayestahiki kuabudiwa. Akaanza kutaja, akasema al-Allama Ubaid al-Jabiri ya kwamba Allahu jalla wa ala amesimamisha hoja tano. Akasema ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Hapa tukapata qadiyatu khalqi al-insan, ikawa hii ndio hoja ya mwanzo aliyoisimamisha Allahu juu ya waja wake kwamba yeye peke yake anastahili kuabudiwa kwa sababu amewaumba wanadamu. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, sifatun kashifa tuallilu ma sabaqa. Anasema hivyo Ibn Uthaymeen, hii ni sifatun kashifa. Kwa nini muabudu alladhi khalaqakum? Kwa sababu kakuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun. Kisha akaanza kusimamisha hoja nyingine. Moja ilikuwa ni qadiyatu khalqi al-insan, hoja ya pili ikawa alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, yeye ndiye ambaye amejalia kwenu nyinyi ardhi kuwa ni tandiko, wasamaa binaan, na mbingu kuwa ni jengo, ikawa hiyo ni hoja ya tatu. Wa anzala minas samai maan, na ameshusha kutoka mawinguni maji, hiyo ikawa ni hoja ya nne. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, hiyo ikawa ni hoja ya tano ambazo Allahu jalla wa ala amezisimamisha katika aya hizo mbili ili kutoa proof kwa waja wake hakuna yoyote anayestahili kuabudiwa zaidi yake yeye. Ibada zote zipelekwe kwake yeye. Muislamu asome ni nini ibada, halafu ajue wapi pa kuipeleka na nani anastahiki. Je, wale wengine wasiokuwa Allah jalla wa ala ambao Allah hushirikishwa na wao wanaweza kuyafanya hayo? Kisha tukawa tumeishi katika qadiyatu khalqi al-ardi, qadhiya ya kuumba kwa ardhi. Tukasema kwamba qadiyatu khalqi al-insan qadiyatun adhimatun jalilatun kabiratun tamla'u qalba al-mu'mini 'azamata Allah jalla wa ala. Qadhiya ya kuumba kwa ardhi ni qadhiya mojawapo nzito, qadhiya mojawapo kubwa, qadhiya mojawapo pevu sana. Tamla'u qalba almu'mini, qadhiya hii inaujaza moyo wa mu'min, inaujaza moyo wa mu'min ukubwa na utukufu wa Allahu jalla wa ala. Qadhiyatu khalqi al-ardi, qadhiya ya kuumba kwa ardhi, aqamaha Allahu jalla wa ala hujjatan ala ibadihi, ameisimamisha qadhiya hiyo Allah kama ni hoja kwa waja wake, ala qiyamati saa, juu ya jambo la kuweza kusimamisha kiyama. Akawauliza wale waliokuwa wakiulizana kiyama kipo au kiyama hakipo, akawaambia alam naj'ali al-ardha mihada, kwani sisi hatukujalia ardhi kuwa ni tandiko? Ikiwa tumelifanya hili kwa maajabu makubwa mno, kukisimamisha kiyama ni kitu kidogo sana. Kadhalika tukasema kwamba qadiyatu khalqi al-insan qadiyatun, ni qadhiya mojawapo jaalaha Allahu jalla wa ala hujjatan, qadhiya hiyo Allah ameijalia, ameifanya kwamba ni hoja ala i'adati al-amwat, juu ya jambo la kuwarejesha na kuwafufua waliokufa. Akasema Allahu jalla wa ala, Wa ayatun lahumul ardu almaytatu, na alama kwa wao kwamba sisi tunao uwezo wa kuwafufua na tukawalipa tukawaleta vile vile kama walivyokuwa. Watizame kwenye ardhi. Wa ayatun lahumul ardu, na alama kwa wao ni ardhi almaitatu, ardhi iliyokufa. Inafika pahala ardhi inakufa, hapaoti kitu, hata jembe ukipiga linadunda, hata utumie zana pia kupafukua ni ngumu mno, hakioti kitu chochote juu yake. Ahyainaha, sisi tunaipa tena uhai ardhi ile, pale pale panakuwa vile vile, panaota tena mimea, panafanyika tena shughuli zile zile. Ahyainaha, tunapahuisha sisi. Hayo tunayafanya sisi. Kama tunavyofanya hivyo kwenye ardhi, ndivyo hivyo hivyo ambavyo tutawaleta tena wanadamu, tutawafufua katika ardhi wawe na ilmu hiyo. Hiyo ni proof Mola wao amewasimamishia kwamba uwezo wa kufufua anao na jambo hilo atalifanya. Qadiyatu khalqi al-ardhi, qadhiya ya kuumba kwa ardhi, tukasema aqamaha Allahu jalla wa ala hujjatan. Qadhiya hiyo Allah ameisimamisha kwamba ni hoja ala istihqaqihi lilibada, juu ya jambo la kustahiki yeye ibada. Tukasoma katika hutuba ya mwisho tuliyomalizia, Allahu jalla wa ala amesema katika suratu An-Naml, amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala baina al-bahrayn hajiza a ilahun ma'a Allah. Insha Allah ta'ala tutakuja kuendelea na aya hiyo baada ya jalsati al-istiraha. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله جل وعلا، أنا سيما الله جل وعلا إلي kudai na kuonesha haki yake ya kwamba yeye anastahili kuabudiwa peke yake kwa sababu ametengeneza ardhi na amefanya juu yake mambo ya ajabu mno ambayo hawezi kuyafanya mwingine yoyote. Amman ja'ala al-ardha qarara, au ni nani ambaye amejalia ardhi kuwa ni kitu chenye kutulia kabisa, wanadamu wanaishi, wanafanya pirika zao. Anasema al-Allama Abdurrahman bin Nasir as-Saadi katika tafsiri katika aya hii akasema, aliposema Allahu amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya, anasema Abdurrahman bin Nasir as-Saadi, hal al-asnamu wal awthanu annaqisatu min kulli jihatin, je, masanamu yale yaliyotengenezwa kwa vitu vingine na mbao na kila kitu, wal awthanu, na yale yaliyochongwa kwa mawe, annaqisatu min kulli jihatin, yenye upungufu katika kila namna. Masanamu hayo, wachilia mbali masanamu na yoyote mwingine anayeabudiwa katika dunia hii, awe Isa kama ambavyo wanamwabudu wa Kristo, awe Uzair, awe yoyote anayeabudiwa, uwe mbuyu au awe ng'ombe au yoyote awaye, anao uwezo wa kuyafanya haya anaoyazungumza Allahu jalla wa ala katika aya hii. Amman ja'ala al-ardha qarara, au ni nani yule ambaye ameijalia ardhi kuwa ni kitu chenye kutulia? Maajabu makubwa mno yanayojiri hapo. Allahu jalla wa ala, nikiwasa hapo nikizuru kidogo suratu Yasin pale tulipoondokea, Allahu jalla wa ala anataja katika jambo la ardhi, pana mambo ya ajabu mno, pana mambo makubwa sana. Wa ayatun lahumul ardu, na alama nyingine kwa wao wanadamu ni ardhi. Ahyainaha, sisi tumeipa tena uhai. Wa akhrajna minha habban faminhu yakulun, na tukatoa sisi katika ardhi nafaka ambazo wao wanakula. Hayo mambo makubwa sana ya ajabu kabisa. Hakuna mtu, hakuna kiwanda, Hakuna mwanasayansi, hakuna kampuni yoyote ambayo imewekeza mashine zake huko chini ya ardhi. Wewe kazi yako ni kumwaga mbegu tu, umejitahidi unamwaga na mbolea. Nani anapasua kwakwa kule chini? Faliqa alhabbi wan-nawa, ameweka maajabu makubwa mno katika ardhi. Wa fil ardi ayatun lilmuqinin. Allahu jalla wa ala anasema kwenye ardhi kuna maajabu sana, kuna alama nyingi mno, lakini si kwa kila mtu. Wengine wataona mambo ya kawaida tu, tangu kazaliwa ardhi ipo, tangu yeye anakuwa mambo yapo pale pale, lakini lilmuqinin, kwa watu wenye yaqini. Alyaqinu lughatan huwa alilmu wa zawalu shak. Neno yaqini kilugha ni ilmu na kuondokewa na shaka. Wale watu wenye ilmu wanajionea maajabu sana. Wa fil ardi ayatun lilmuqinin, kwenye ardhi zimo alama nyingi sana, nyingi mno, lakini kwa watu maalum specific, almuqinin, kwa watu wenye yaqini kuna maajabu. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari, hakika katika kuumba kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kwa kupishana kwa usiku na mchana, la ayatin, kuna alama nyingi mno, liqauli ulil albab, hapa kwa watu maalum wenye akili ya kuchambua mambo yalivyo. Ndugu zangu, hapa pana mambo ya ajabu sana. Usione usiku unaingia, usione asubuhi inaingia, pana mambo makubwa katika dawaranul ardh ambayo Allahu jalla wa ala ameyafanya na anayasimulia katika sura hii Yasin. Wa ayatun lahumul ardul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin, tukajalia kwenye ardhi hiyo jannati, mabustani, min nakhilin, ya mitende, wa a'nabi, na mizabibu, wafajjarna fiha min aluyun, na tukachimbua sisi, tukabugujua mito, chemchem za maji mbalimbali, liyakulu min thamarihi, ili wao wapate kula katika matunda yake. Wama amilathu aidihim, haijafanya kazi yoyote mikono yao. Wao walichofanya ni kufukia mbegu tu. Tahamaki mmekuwa mwembe mkubwa, na maembe yanatoka, yana rangi, yana ladha, yana harufu. Unzur litilka shajara, ndipo aliposema mshairi, angalia mti dhatul ghusuni nadhira, wenye matawi yaliyonyooka vizuri sana. Ibhath, hebu fanya upekuzi, kaijiulize, kaifa namat min habba, umekuwaje mambo yamekuwaje mpaka umekuwa umeota kutokana na tembe ndogo tu. Wa kaifa sarat shajara, na vipi limekuwa jiti kubwa hilo. Kaifa namat min habba wa kaifa sarat shajara. Ibhath wa qul man dha alladhi yukhriju minha thamara, hebu fanya tafiti, jiulize barabara, nani anayetoa matunda humo? Dhaka huwa Allah, huyo ndiye Allah. Wa ayatun lahum al-ardu al-maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Kisha akasema aya mbele yake, waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al-uyun liyakulu min thamarihi wama amilat aydihim, haijafanya kazi yoyote mikono yao. Kisha Allahu jalla wa ala akaendelea kusema aya mbele, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ametakasika yule ambaye ameumba jike na dume katika mambo yote, mimma tumbitul ardh, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi, wa min anfusihim, na hata katika nafsi zao, wa mimma la ya'lamun, na hata katika mambo mengine wasoyajua. Kisha akaendelea kusema washamsu wa ayatun lahum, na alama nyingine kwao, allailu ni usiku, naslakhu minhu nahara, sisi tunauvua kutoka katika usiku mchana, fa idhahum mudhlimun, tahamaki wao wamefunikwa na kiza. Unadhani yanatokezea hayo coincidental tu? Kuna mambo ya maajabu yamepita. Washamsu tajri limustaqarrin laha, jua linakwenda katika kituo chake maalum. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, huo ni mkadirio wa mwenye nguvu, al-alimu, mjuzi mno, ameyaweka mambo kwa makadirio makubwa mno. Na izunguke hiyo dunia ikiwa inazunguka katika spidi Ya sekunde 60 kutengeneza dakika moja, na dakika 60 kutengeneza saa moja, na masaa 24 kufanya usiku wa mchana. Hiyo ni spidi si ndogo. Lakini Allahu Jalla wa Ala mwisho wa kule suratu Yasin, katika aya hizo, sio mwisho mwisho, mwisho wa aya hizi zilizosoma, wa ayatul lahum wa ayatul lahum, anasema wa kullun fi falakin yasbahun, vyote hivyo, jua, nyota, mwezi aliotaja hapo, ardhi yenyewe, vyote hivyo fi falakin yasbahun, viko kwenye falak, kwenye orbit, yasbahun, vinaelea. Pamoja na kuelea kwake na pamoja na spidi hiyo, basi amman jaala al-ardha qarara, ni nani aliyefanya ardhi iwe ni kitulizo, imetulia? Sisi tunafanya shughuli zetu hapa, tunachomeka majumba, tunachimbua ardhi, tunazika vitu vyetu, tunachomeka vitu vikubwa, tunafanya vishindo vikubwa, na inakwenda kwa spidi kubwa. Lakini Allah akafanya asukna, pahala ambapo sisi twakaa tulia. Amman jaala al-ardha qarara wa jaala khilalaha anhara, akajalia ndani yake mito mikubwa mikubwa ya maji. Watu wanafakharishana, sisi tuna ziwa kubwa kuliko jingine. Watu wanasafiri wakienda kuangalia na kwingineko wakienda kuenjoy kwa kuangalia. Amman jaala al-ardha qarara wa jaala khilalaha anhara wa jaala laha rawasiya, na akaijalia hiyo ardhi kwamba ina milima mikubwa. Anasema mshairi, wa idha raaita aljabala al-ashamma munatiha, utakapoliona jabali kubwa limechoma huko qimama sahabi, limeingia kwenye mawingu, fasaluhu man alladhi arsaka, hebu uulize ni nani aliyekuthibitisha ukatulia hivyo. Utagundua kwamba kila kitu kina alama, kama mshairi aliposema faya ajaban kaifa yusa ilahu, ajabu iliyoje, vipi anaasiwa huyu ilah muabudiwa, vipi anaasiwa? Am kaifa yajhaduhu aljahidu, au vipi mtu anampinga huyu? Wa fi kulli shay'in lahu aya, aliyekuwa kila kitu kina alama, tadullu ala annahu wahidu, inayojulisha kwamba yeye ni mmoja peke yake anayestahiki kuabudiwa, hakuna mwingine zaidi yake, kwa sababu haya mambo ya ajabu makubwa mno aliyoyafanya hapa Allahu Jalla wa Ala, anadai istihqaqul ibada kwa sababu amefanya hivyo. Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala baina al-bahrayn hajiza, akajalia baina ya bahari mbili kuna kizuizi, huku kuna maji matamu na huku kuna maji ya chumvi, na ukionja huku testi yake nyingine, huku ni nyingine. Nani kafanya haya? Iweje ukapiga magoti kwa mganga wa kienyeji umshirikishe Allah kwenye tawakuli yako, umshirikishe Allah kwenye raghba yako, umshirikishe Allah katika ibada zina kwenye raja na ibadati nyingine mbali? Iweje tena ukamshirikisha Allahu Jalla wa Ala hali ya kuwa ameyafanya makubwa na mazito haya, ana uwezo usiomithilika Allahu Jalla wa Ala. Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala baina al-bahrayn hajiza. Kisha anauliza a ilahun ma'a Allah, je, yuko wa kuabudiwa mwingine pamoja na Allah? Ikiwa Allah kaifanya haya, nani kayagundua haya? Kuna mwanasayansi yoyote? Kuna nchi yoyote inayodai kwamba mambo hayo imefanya nchi hiyo? Ni Amerika, ni England au nchi gani? Je, yuko mwanasayansi yoyote? Je, kuna kampuni yoyote inayodai imefanya mambo haya ambayo yapo? Ikiwa hakuna, basi salim al-amra ila Allah jalla wa ala, lisalimishe jambo kwa Allah. Rudi Muislam darasani, kaa kitako, soma mambo haya yanayokujengea yakini na imani, na uweze kumpwekesha Allah katika ibada, uweze kumpwekesha Allah katika asmaa wa sifat, uweze kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika rububia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه